Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpendwa wa mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Bado tunazungumzia maneno ya mwanamke kama vile tiba, mwanamke huyo akiwanasihi wanawake wenzake ambao waume zao wanazikimbia nyumba zao, wanawafanyia khiana, wanachipuka au wanachepuka katika nyumba zao. Katika kipindi kilichopita tulisema nasaha ambazo walipewa wanawake lakini hawakuzifanyia kazi. Miongoni mwa nasaha wanaambiwa kabla ya kuolewa, kuni lahu zauja, kuwa kwa mumeo mke wa kweli, kuwa mpenzi wa kweli, kuwa rafiki, kuwa kwa mumeo ardhi, mumeo atakuwa mbingu. Maana ardhi inakubali nini? Inakubali mvua inayotoka mbinguni, ikishapiga pale yale maji, ardhi inakuwa na rutuba, faambata kalaa, yani mimea inaota. Alafu kuni lahu qidran, kuwa kwa mumeo kijungu, yakul laki ghitaan, atakuwa kwako kama ile kibia. Kwa watu wale wa Tanga wasema kibia ni mfuniko ule. Alafu kuna nasaha nyingine wanawake wanapewa, amilihi katifli lkabir, mfanyie mumeo kama vile mtoto mdogo, mtoto mdogo mtu mzima. Yani umfanyie mumeo kama vile mwana mdogo lakini mtu mzima. Haya yote wanawake wanaambiwa, lakini cha kusikitisha ni kwamba hawayafanyi. Sasa wale wanaoyafanya wamejua umuhimu wa haya mambo, na wamejua kwamba mwanamume anapenda kitu gani kwa mwanamke, wameyafanya, ndio maana wamewakamata wanaume. Wewe ndugu yangu umefundishwa, hukuyafanyia kazi, umetulia hapo hapo nyumbani, unaanza kuzunguka, mume ushanyang'anywa. Wewe uliotafutwa ukatolewa gharama, huna faida tena. Wale ambao sasa hawakutolewa gharama, gharama yani kwamba mwanamume atazitoa yeye mwenyewe, lakini wala hakutafutwa na wale, yeye amekwenda, yani ametoka huko kuzuri amekwenda kule kubaya, sababu ni wewe. Kaacha nyama nzuri iliyopikwa, akaenda kwenye nyama mbichi ambayo haikupikwa muntina, lakini ameiona ile ni nzuri, hii nzuri akaiona ni mbaya. Yote ni yako wewe mwanamke, wala usimtafute mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe. Naam, mwanamke unachotakiwa wewe ufanye ni yale maelekezo unayopewa na wale wakubwa zako. Kwa mfano, kuna maelekezo mengine wanawake wamepewa hawakuyafanyia kazi, ndio wanaume wao wakafanyaje? Wakachepuka. Anaambiwa tahaddi kulla nisai lalam, shindana wewe na kila mwanamke wa dunia hii. Unapokuwa na mume, shindana naye. Wa athbiti lizaujiki annahu najaha fil ikhtiyar, mthibitishie mumeo kwamba yeye amefaulu katika kuchagua, yani hakufanya kosa kukuchagua wewe. Yani ni kwamba umuonyeshe kwa vitendo kwamba mume wangu kuwaacha wote ukaja ukanioa mimi ukanichagua mimi, hukufanya kosa, umefanya maamuzi sahihi kabisa. Kwa hiyo umwambie mumeo wa anna hadhahu biki kana fauqa alkhayal, na kwamba hadhi yake kwa ajili yako wewe au kwako wewe iko zaidi ya anavyofikiria. Haya ni mambo anatakiwa mwanamke awe nayo. Kuni mraa, kuni untha, kuni Hawa, kuwa mwanamke kweli, kuwa Hawa. Hawa sisi tunajua alikuwaje kwa Adam, alikuwa ni kitulizo. Adam alikuwa hajatulia, lakini alipoumbwa Hawa akatulia, akaambiwa na Hawa nani, Adam akaambiwa na Mwenyezi Mungu, uskun ya Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna wakula minha raghadan haithu shi'tuma ila akhiri alaya. Ewe Adam, aya tulia sasa, kaa na mkeo peponi, mle raha zenu kwa raha zenu. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe kama Hawa, uwe Hawa, umtulize mume asitetereke, asende huku na huku. Na kumtuliza mume unaweza Zana za kumtulizia umepewa, hivyo ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu inatosha kumtuliza mumeo, hivyo vitu alivyokupa Allah ukivitumia na nasaha ambazo unapewa na waalimu wako. Naam, kuni nisfa al-akhar wal jinsa an-naim, yani kuwa ni sehemu nyingine. Mwanadamu akiwa peke yake ni kwamba hajafanyaje, hajakamilika. Akishakuwa na mwenzake ndio amekamilika, kwa sababu ukiangalia mwanamke ni sehemu ya mume, mwanamke ni sehemu ya mume. Maana mwanamke ameumbwa kutokana na nini? Ameumbwa kutokana na kibavu cha mwanamume. Kwa hiyo pana kama upungufu fulani hapa, kile kibavu kimetoka, hakipo. Kwa hiyo wewe mwanamke ukenda pale ukiolewa na yule mume, kile kibavu kama kipo sasa, amekamilika yule mwanamume. Kwa hiyo inatakiwa wewe uwe ni nusu ya mume, alafu uwe ni mtu yani mwenye jinsi naim, yani jinsia iliyokuwa laini. Maana mwanamke ndio jinsia yako, lakini ukijifanya mapepe, ukijifanya kama mwanaume baunza na nini, mambo yatakuwa sio mazuri. Wala tansai jasadak. Hapa sasa ndugu yangu, ukhti yangu, usiusahau mwili wako. La tansai jasadak, usiusahau mwili wako. Fahuwa ma yumayizu mraatan an ukhra, mwili wako ndio unaompambanua au unaokupambanua wewe na mwanamke mwingine. Walau annakunna au walau annakuma jamian bin jinsi wahid, hata kama nyinyi wote ni katika jinsi moja, nyote ni wanawake, lakini kinachowafanya muwe tofauti ni mwili. Utanielewa vizuri, fuatilia. Usiusahau mwili wako, yani uupatilize mwili wako. Fahuwa ma yumayizu mraata an ukhra, mwili ndio unaompambanua mwanamke huyu na mwanamke mwingine kwa jinsi atakavyoutumia ule mwili wake. Walau annakuma jamian min jinsi wahid, hata kama nyote nyinyi mwatokana na mko jinsi moja, yani nyote ni wanawake. Lakin hunaka mraa ahmalat, lakin yuko mwanamke ambaye amepuuzia, hajijali au haujali nani mwili wake. Maana yuko mwanamke ambaye anaujali mwili wake, anautumia vizuri mwili wake, na kuna mwanamke ambaye haujali mwili wake, hautumii vizuri mwili wake. Hii tofauti ipo. Kwa hiyo hapa kwenye mwili hapa ndio kwenye tofauti, wewe wautumia vipi, huutumii vipi? Na hapo wanaume hapa ndipo wanapopakimbilia hapa. Walan aqul nafsaha wala malabisaha wala zinataha, wala sisemi kwamba huyu mwanamke ameupuuzia nini, amepuuzia labda mwili nani, nafsi yake au nguo zake au pambo lake. Hapana, ninachokisema mimi ahmalat jasadaha, amepuuzia mwili wake, maana mwili ndio kila kitu. Wanasiyat anna silaha almar'a alladhi yur'ibu zawja wa yurhibuhu huwa jasaduha, na mwanamke amesahau kwamba silaha ya mwanamke ambayo atamtisha, atamtikisa nayo mumewe ni mwili wake, si nguo, si mapambo, si nini. Mwili wako ndio wenye vitu vya kumfanya nani, mwanamume anini atetemeke, mwanamume aathirike, mwanamume asitoke kwako, ni mwili wako ndugu yangu. Lakini sasa ikiwa mwili wako hukuupatiliza, basi ujue hapa mume lazima atatafuta sehemu ya yule mtu ambaye anaupatiliza nini, anaupatiliza mwili wake. Dhalika alkiyanu lfadh dhu lqudratu la mahduda ala lighrai walghawaya. Mwili wa mtu mwanamke, mwili wa mwanamke ndio sehemu pekee, inayomsumbua mwanamume. Mwili wa mwanamke ndio sehemu pekee inayomdanganya mwanamume, si nguo. Ndio maana labda unaambiwa uvae nguo zile za wanasema watu za kuonyesha ndani.
Ni kwamba kinachotaka kuonekana nini? Ni ule mwili wako, yani mwili wako uonekane, ndio anachokitaka mume kile, mtoto yukoje, eh? Kwa hiyo ukiambiwa uvae vile vinguo vile, kwamba ule mwili uonekane. Kwa hiyo huu mwili huu usiupuuzie, huu mwili huu upatilize, ufanyie kazi. Ndio kitu ambacho mwanamume kinamsumbua na kumdanganya na kupata shida. Ndio maana ukasikia majina yote hao, mtoto yuko hivi, sio kibobiteli, mtoto yuko sio namba 8. Ni mwili huu, si nguo. Ukisikia mtoto namba 8, sio nguo zake, ni mwili wake. Mtoto turubo, sio nguo zake, ni mwili wake. Alafu ikawa hivi vitu vinafanyiwa kazi kama inavyotakikana. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, haya ni mambo tunakupa ili ndoa yako itulie. Yafanyie kazi. Ukiacha kuyafanyia kazi utakuja umia wewe mwenyewe. Ukiacha kuyafanyia kazi utakuja kusumbuka wewe mwenyewe. Lakini sisi tunakwambia wama alaina illa albalagh. Hivi sasa ndoa zinakuwa watu wakiona kidogo tu wameachana. Ni kutokana na watoto wa kike hivi sasa wanayofundishwa hawayafanyii kazi, wanakwenda kupata maneno ya mashosti, mtu anakwenda kupata walimu wengine. Hawa wazee wako waliokufundisha makungwi hutaki kuwasikiliza. Allah Allah, mwili wako dada yangu, mwili wako ndio kila kitu. Jasadak jasadak, mwili wako mwili wako. Ukiutumia vizuri mambo yako yatakuwa mazuri, ukiutumia vibaya mambo yako yatakuwa mabaya. Na usimlaumu mtu, ilaumu nafsi yako. Endelea kusikiliza au kufuatilia vipindi vyetu kupitia Kishki TV inshallah mpaka kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.